Sasa
Sikiliza.
karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Aya, asifiwe tena. Salama dada, za kwako?
Salama. Nzuri.
Mbona unatutembelea?
Nakuja tuchangie habari njema kuhusu Yesu Kristo ya.
Habari njema, ukweli ule kuhusu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Sasa wewe ni mtu gani?
Mi nafanya evangelization.
Evangel?
Evangelization.
Uko mwinjilisti?
Yeah.
Siku kweli. Sasa ni basi, mnapana pesa, mnapana nini?
Hapana, tunapana neno la Mungu.
Neno la Mungu tu.
Tuikae kwanza unisikilize.
Yaani chenye kinakuleta ni neno la Mungu tu, sio kulipokeza pesa.
Neno la Mungu, kukuhubiria. Tuikae kwanza nikaribishe kwanza tuikae. Nakuja kwa amani.
Karibu, haina shida. Unakuja kwa amani, sawa.
Eh. Wewe si unaniona na Biblia.
Tuangalie kwamba unakuja kwa amani.
Mm.
Kweli unakuja kwa amani, lakini sio amani tele. Sawa. Ai, karibu, lakini usiwe na shida. Nilete kakiti
Leta kaki tuikale tu hapo.
tuikale hapa, sawa.
Eh.
Ili masiku kweli.
Oh, kumtumikia Mungu sio kuwa na shida.
Sasa wewe chukua kiti.
Asante, asante.
Kwa sababu jua liko linasogea huku.
Ah, asante. Karibu.
Haya.
Haya. Mchoko.
Mchoko mchoko.
Choko kumtumikia Mungu. We mzee.
Sasa hii ni vitu gani?
Nini? Kiti yako
Hii kiti yangu haina adabu, haina adabu kabisa.
haina adabu kabisa.
Kumbe
Hii ni shetani anataka kutujaribia. Koma kwa jina la Yesu.
aya, itoke ishindwe.
Toke ishindwe kabisa, ilegee. Ah, ilegee kabisa.
Sawa.
Keti, keti, keti.
Yaani niketi kwa mtandao huko.
Mbona unaenda kuketi huko we mbaba?
Kwa juu nilikuwa nataka kuketi kwa mtandao. Hii kiti sasa.
Ananichungulia.
Hii kiti sawa.
Kwa majina naitwa Mama Abigaili.
Mama Abigail, karibu sana.
Mama Abigaili, mjakazi wa Bwana.
Haya. Haya.
Eh.
Asante.
Asante. Nafurahi kukuona mzee.
Na mimi pia nafurahi kuona vitoto vizuri kama nyinyi.
Nimejaliwa, ni neema ya Mungu.
Gashishi. Mungu aliumba.
Ni neema ya Mungu. Ndio. Humu ndani hakuna wengine tutachangia neno la Bwana.
Watoto kwa juu unaona ni mzee mimi. Ni mzee, hakuna wengine hapa.
Ndio. Ndio.
Wengine ni kama wajukuu walienda kusoma, walienda shuleni huko.
Walienda shule. Ndio.
Kwa hiyo wewe ujisikie amani huko.
Asante. Inaonekana unapenda Mungu kabisa.
Asante. Ni lazima Mungu ni wakupendwa.
Hakika utauona ufalme wa Bwana.
Mungu ni wakupendwa hata miaka unaona huku mimi nionayo.
Ndio.
Sasa ni miaka Mungu alinijalia mimi nifike kwa muda huyu.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna wengine walienda hawakueneza miaka niko nayo.
Ndio.
Hiyo ni cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, anatufanyia wema.
Ndio kabisa.
Haya.
Asante, unaweza ukaketi hapa.
Kuketi hapo. Kwa sababu hapa huko.
Kuya tu keti hapa. Ndio utanifuata vizuri.
Haina shida. Acha niketi huko. Hamna shida kabisa.
Nguo imechanika? Leso ulikuwa unaanguka?
Niko naangalia kwamba kuna kitu kilienda vibaya.
Yeah. Karibu. Mbona unanisogelea?
Oye. Ona. Basi hii ni kiti.
Kaa basi hapa. Keti hapa.
Sawa. Lakini hii kiti.
Keti hapa. Hao wazee hao.
Hii kiti. Sawa, ikaa, hamna shida, ikaa.
Asante.
Mbona unaenda mbali? Ikaa huku.
Ah, anatia tu hapa juu.
Ega hiyo neno siwezi kulisikiliza huko mbali.
Aya.
Kilomita huko na microphone.
Aya, acha ni.
Ikaa huku.
Aya.
Nisogelee kapa huku. Si unanielekeza?
Aya. Aya babu. Nakuelekeza vizuri.
Utanielekeza, ina shida. Si utanielekeza?
Aya. Sasa kwanza hauna Bible humo ndani?
Bible sinayo, lakini na mimi sizowei kusoma.
Kwa nini?
Kwa hiyo utanisomea.
Aya. Nasema hauna Bible.
Sina Bible, lakini vitu vya kusoma soma mimi.
Aya. Nitakusomea.
Si unaona nazeeka.
Ndio, navyo.
Ni hatari, macho macho.
Mimi nitakusomea, nataka tujifunze neno la Bwana.
Macho tu. Timotheo wa pili
Sura ya 3 mstari wa 1 hadi 4. Tunaenda. Lakini fahamu jambo hili
Jambo hili
kwa kuwa siku za mwisho kutakuwa na
Siku za mwisho. Mimi nilikuwa naona kwamba Sawa, Tunaheshimu hiyo.
Tuko tunasoma neno. Tuheshimu kwanza neno la Bwana.
Sawa.
Kwanza nianze mwanzo.
Anza, hamna shida. Usiko na time.
Haya, tunasoma Timotheo wa pili. Acha sasa
Masiara.
Acha masiara, tuko katika au ni
Sawa, nasikiliza.
Haya. Timotheo wa pili mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 1 hadi 4 tunasoma. Lakini fahamu jambo hili kwa kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu.
Za taabu.
Umenisikia hapo?
Siku za nini?
Siku za mwisho kutakuwa na taabu.
Aha. Hapo hapo sasa. Sasa dada, unajua hubiri. Lakini hivi vitu kweli. Wakati ulikuwa kunyumba. Hii neno la Bwana hili ulilichunguza vizuri?
Kutakuwa na nyakati za taabu.
Ulilichunguza vizuri wakati ulikuwa?
Nimelichunguza na ndio maana nimekuja tuliongelee.
Haya.
Nimepita kote huko hawajanisikiliza.
Ndio.
Wewe hapa ndio umenipatia nafasi.
Haya. Inabidi kwamba wale hawakusikiliza, inawezekana kuna mtazamo walikuwa nao. Sawa?
Mtazamo upi sasa?
Wewe unasema nyakati za nini?
Za mwisho.
Za mwisho.
Tutasikilizwa na wadogo sisi watumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Kwa sababu ni nyakati
za mwisho. Kwangu kuna vitu vya mwisho na sisi wazee hatungewahi kuiona ile wakati tulizaliwa tunaishi. Sawa? Sasa si wazee hatungewahi kuiona. Ni kama hivi. Hivi.
Mzee hapana. Kwa jina la Yesu shindwa. Shindwa uregee.
Sikia, niregelee wapi? Sikilia, nitaregelea huko. Sikilia, sikiliza kwanza. Sawa?
Utaregelea hapa.
Sikiliza, sikiliza nikwambie ukweli basi. Si ulikuja kunihubiri?
Ndio.
Kama ulikuja kunihubiri, unatengana na kitu chochote kitakuwa kinanikwaza. Sawa?
Sasa
hiki kinanikwaza. Wewe unakuwa kunaambia siku za mwisho ni wewe unazileta huku. Hizi si siku za mwisho.
Sasa wewe unanihubiria au mimi ndio nilikuwa
nguo fupi kama hii. Mapaja nje, haya mapaja. Kama tomati. Zinafanana kabisa.
Hapana wewe mzee.
Angalia kifua nje.
Acha. Hivi kweli? Si ulisema watoto wako wako masomo? Wakikutana mimi mtumishi wa Bwana huku nani?
Si watoto wangu ni wajukuu. Ujue nini?
Haya, hata wajukuu watakuheshimu kweli?
Ile mwanzo sie tulipokea Injili ile wakati wa nani wa watu wa wale wa misionari walikuja huku, hakukuja wanavaa hivi. Hawakukuja wanavaa huku.
Ndiyo mimi nakusikia.
Ujue hicho kitu ni mimi aya
We babu.
Mungu we. Ni siku za mwisho hizi kiukweli. Ni siku za mwisho.
Bila abihusikani na vya leo.
Habihusikani na nini?
Abihusikani. Ile kama mavazi sio ndio yenyewe amekuja kukuhubiria.
Mlijitoa akili yote.
Nimeleta neno la Bwana.
Neno la Bwana. Sawa, asante. Ndiyo. Kama wewe uko ambassador wa Bwana, sivyo? Uko ambassador. Kila ambassador yoyote anapaswa kuvaa akaonekanisha ule alimtuma, sawa?
Ndiyo.
Dada, nikupe mfano.
Naweza nikavaa hata hivyo virefu, lakini utukufu wa Bwana hauko ndani mwangu.
Ni hivyo hivyo.
Ndio.
Mimi nikuoneshe kiukweli, sawa? Kama wewe unauona kwamba niko na tabia chafu, sawa? Muti si unauona? Sasa muti wanaupiga mawe kwa sababu gani?
Kwa sababu na matunda.
Waliona matunda. Hivi na wewe unakuja matunda wazi yako ni haya haya.
Tena na haya, acha neno la Bwana, acha tuendelee, nikupatie habari njema.
Sasa Uangalie kweli.
Nikupatie habari njema.
Kweli Mungu alikuumba vizuri.
Shindwa kwa jina. Shindwa. Hivi wewe mzee. Hivi enzi zako huko nyuma vrema inaonekana ulikuwa unaacha raji.
Raji ya nini?
Inaonekana kama wanawake uliwatesa.
Niliwatesa kivipi hawavae kama hivi? Walikuwa wanavaa nguo ndefu. Walikuwa wanavaa nguo ambayo zina, yani wanajieneza. Sawa?
Wanaweza wakajieleza lakini wakutana ni hii. Ni hii zina.
Ah, zina ya wapi? Wewe unaniletea zinaa huku. Hizi ni siku za mwisho huku kwangu.
Yesu Kristo.
Basi kama unajua mimi niko nasema uongo, si ukweli? Si unaniambia neno la Bwana nilikuwa nalipokea kweli, lakini ninakutana na shida hii. Kuna kitu nataka nikwambie. Simama kidogo nikwambie.
Sasa nisimame kwa lipi?
We simama nikwambie. Si unataka kwanza mimi nikupe mfano kidogo.
Mimi umenipa kiti nikaketi.
Mimi niliona uliketi.
Nikupatie habari njema. Sasa ndasimama juu ufanye nini?
We simama. Si ulikuja kwangu kunihubiri?
Au ndo unataka kunibaka?
Ah, sitaki kukubaka.
Au ndo unataka kunibaka?
Wewe simama kwanza, simama mimi nikuoneshe kitu kimoja. Sawa? Simama nikuoneshe kitu kimoja.
Kwa heshima. Acha nikuheshimu. Acha nikuheshimu.
Kuja hapa, simama hapa. Sasa wewe
Sasa nikusimame mbele ili weje?
Wewe simama hapa nikwambie, nikuoneshe kitu.
Haya, nimesimama.
Sawa, simama, geuka, geuka hivi. Geuka hivi. Geuka hivi. Geuka hivi. Aha, geuka hivi.
Hivi huyu mzana nini?
Hizi tikiti maji hizi zioneshe hivi.
Mzana nini?
Hizi tikiti maji. Hii
Sasa mimi nitakuwa na tikiti maji aje?
Si unazitia nje.
Si nimevaa. Si nimevaa. Hivi wewe mzee una nini? Umekumbwa na nini wewe? Inaonekana kama una mapepo ndani mwako.
Mapepo ya wapi? Mapepo ni wewe, uko na mapepo na wewe. Uko na mapepo.
Nione ni zaidi zima Shindwa urege.
Hizo mapepo uko na mapepo.
Shindwa. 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 Raba sasa raba. Shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Shindwa.
Wewe angalia, angalia. Mapaja nje.
Mzee, what open? Shindwa uregee. Shindwa. Fire. Inaonekana una mapepo ndani mwako.
Wewe uko na mapepo.
Inaonekana una mapepo.
Wewe uko na mapepo.
Shindwa uregee.
Uko na mapepo.
Shindwa moto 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 moto.
Wewe uko na mapepo.
Shindwa, wewe ndio una mapepo. Wewe ndio una mapepo mzee. Shindwa kabisa kama nilipitia hata wapi. Shindwa kabisa. Moto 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 moto. Moto moto moto. Nataka Bwana kanisaidia hapa. Mbona hakuna hata mtu? Shindwa kwa jina. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie. Habari njema imeniponza. Kutoka kufundisha habari njema imeniponza.
Nyamaza.
Saidia majirani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto moto moto. Yeah.
Hey, hey, hey.
Hey.
Hello.
Tunafungulia wapi?
Hello.
Nini wewe?
Oya, oya, oya.
Nisaidie majirani.
Wewe unafungua mlango.
Wewe nani? Unakuwa kunivuruga sababu gani wewe?
Asante. Asante.
Mzee, kuna nini hapa?
Basi sikiliza. Sikiliza.
Kuna nini hapa?
Wewe nani? Wewe nani?
Eh?
Wewe nani?
Mimi ni raia.
Raia ya wapi wewe? Unagonga mlango wangu, unakuwa kufungua mlango wangu kwa sababu gani wewe?
Mzee, mimi niko nasikia kelele ziko humu ndani. Kuna nini humu ndani?
Sikiliza.
Aya.
Sikiliza tuongee vizuri.
Asante kwa kunipa mtu wa kunisaidia. Asante.
Huyu si mwanamke?
Eh, ni mwanamke mimi naona. Sasa kuna nini? Mbona tunasikia analalamika?
Huyu analalamika sababu gani? Basi sikiliza. Unamuona huyu dada alikuja huku akagonga mlango.
Kagonga wapi mlango?
Sikiliza.
Nakusikia.
Siko nakuambia.
Ehe.
Akagonga huku. Sawa. Kwa kugonga huku akanambia hivi ni mtumishi wa Mungu.
Ehe.
Si ukweli? Iko na Biblia.
Ndio, mimi naona Biblia.
Yake. Akakuja huku ni mtumishi wa Mungu.
Sakoshi yangu nimehesabia huko.
Kwa mtumishi wa Mungu kiukweli, ndugu yangu, uangalie mavazi yake.
Asante Bwana kwa Sasa mavazi yanahusikana na nini? We mzee una jazi na wewe.
Sikiliza. Sikiliza.
Lione.
Uone hii mavazi ya huyu mwanamke.
Lione libabu lizima.
Umuone. Huyu kweli anafaa kumtetea Mungu? Anafaa kumtetea Yesu?
Unajua kichwa ndani mwangu. Unajua Mungu ameweka nini ndani mwangu?
Anavaa huyu.
Unajua Bwana ameweka nini ndani mwangu wewe?
Lakini dada, lakini samahani. Kwa kweli nikijaribu kuangalia, hii ni kweli. Sasa wewe mwenyewe mtumishi wa Mungu umevaa hivi, hata mimi mwenyewe napaswa kutamani.
Ndiyo.
Mbona kama mnafanana?
Eh?
Mbona kama mnatateteana juu mko wanaume?
Hata kama kuteteana dada.
Inaonekana mweye wote wawili mweye.
Tunatetea. Wewe nenda yani ukarudi ukabadilisha hizo tabia
Haya, nirejeshe sakoshi yangu kule.
Sasa dada, na wewe basi, wewe unaona kama ukiangalia kweli, ukijiangalia mwenyewe hivyo, unaona kama kweli hata mimi mwenyewe naweza kashindwa kutamani.
nikuletee sakoshi
Kaka, nguo hazihusikani na neno la Bwana.
Wewe
Lakini kumbuka dada, kumbuka kidogo.
Ndugu yangu, Unasikia?
Neno la Mungu linatuambia kwenye Biblia, mti wenye matunda tutaujua.
Unasikia?
Matunda yake unaotoka iko.
Ndiyo.
Sawa. Sasa na wewe Ukiwa wewe ni mwinjilisti, ni lazima unapaswa kuvaa vazi ambalo linakuonyesha kama wewe ni mwinjilisti.
Uliota matunda gani wewe?
Leo nimejaribiwa.
Ulijaribiwa kivipi? Ndio ulijijaribu. Uona ndugu yangu.
Leo nimejaribiwa.
Anaketi namupa kiti anakaa. Tunaona South Africa.
Leo nimeamka makosa.
South Africa tunaiona.
Hata mimi mwenyewe naona kabisa.
Angalia haya mapaja.
Siwezi nikakataa kutamani.
Unipishe basi, ona nipe sakoshi.
Mgongo wazi huyu.
Siwezi nikakataa kutamani.
Chukua sakoshi yako.
Aya nipe.
Usikuwa una wewe badilisha Makofia gani?
Na makofia Toka kule.
Inaonekana huyu dada
Iko na mapepo huyu.
Wewe na mapepo na
Ina maana kweli anafanana na mapepo.
Wewe uko na mapepo.
Ona hadi mashati yake.
Hakuna wahubiri hakuna wahubiri nishagawahi kuona wanahubiri wakivaa
Ona mashati yake. Badilika.
Nibadilike wapi? Badilisha hiyo tabia yako. Kifua wazi, kifua nini?
Tabia gani? Tabia gani?
Hata hutabadilisha hizo nguo. Wamisionari walikuwa wanahubiri wakawaitika kwa sababu walivaa vizuri.
Kwani zile ni zama za kale, haiko leo.
Zama za kale za wapi? Hizo ni nyakati za mwisho.
Zile ni zama za kale.
Alikuwa anakuja kunihubiria kama tuko nyakati za mwisho. Hizo nyakati za mwisho siniza anazileta kwangu. Kuzileta kwangu nikampa kiti akashindwa kukaa vizuri.
Mzee.
Anashusha nguo, anashusha nguo.
Kazi ya Mungu hii.
Hadi mimi nikaona South Africa. Unajua mimi si uko mwanadamu.
Kwa hiyo mimi sina lawama na wewe. Maana ninaposikia hivyo na nikimcheki huyu mwanamke, mimi naona huyu yuko na pepo.
Ndiyo. Dada,
Hata nyinyi mna mapepo.
dada,
Dada wewe una pepo.
Hata nyinyi mna mapepo.
Mimi ni lazima mimi hauwezi kanihubiria hivyo. Hata mimi mwenyewe
Dada, tokeni kwangu.
Pisha njia nipite.
ningekutamani.
Wewe nenda.
Kwa hiyo nenda, lakini na mimi na mimi mwenyewe ningekutamani dada.
Ona
Wewe nenda.
Hakuna mtumishi wa Mungu ana Huyu ana pepo kabisa.
Toka.
Mungu atawapiga fimbo.
Fimbo ya wapi?
Mungu atawapiga fimbo.
Haina haja ya fimbo ya mtu mwenyewe anatangaza injili ya Mungu naye anavaa uchi.
wenyewe.
Kwani Yesu yeye aliwahi kutangaza ufalme wa Mungu akivaa uchi?
Ndiyo. Ndugu yangu alivaa uchi ya wapi?
Kisharati.
Yesu alivaa kanzu ndefu.
Kisharati kibabu kizima.
Baba, achana na huyu shetani.
Toka.
Huyu ni shetani. Huyu ni shetani kabisa.
Toka na
Wewe ni shetani, nenda.
Toka kwa jina la Yesu.
Huyu ndio shetani kabisa. Hata mimi mwenyewe mzee, mimi nakwambisha ukweli. Huyu mwanamke mimi hangeniacha. Hangeniacha.
Njoo nikuoneshe.
Sasa si unaona mwendo wake.
Angalia jinsi anaenda. Angalia. Angalia mwendo wake.
Mzee, ndio nimekwambia hawa sio wainjili kweli hawa.
Unaona?
Hawa sio watangaza injili hawa.
Naamini leo yamenikuta. Leo yamenikuta.
Kama anatembea. Sana vaa uchi huyu.
Leo yamenikuta. Hivi kweli ni mimi?
Ule sana vaa uchi.
Sasa si ndio nimekwambia?
Kweli ni mimi?
Nguo kama kipande cha shamba la kulima.
Ehe. Hapo sasa babu. Mimi nakwambia ni.